الحمد لله رب العالمين. يا رب اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وتولى أمرنا. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة متيقن لأن الوحدانية لله أمر لازم وواجب. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله، وبعد. أما بعد، حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن التقوى أساس الحسنات. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na wahusieni watukufu wa Islam juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si nyinyi tu bali nami pia naihusia nafsi yangu juu ya hilo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si hivyo tu, na vile vile takikana tufahamu ya kuwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si vinginevyo bali ndiyo msingi pekee wa mafanikio mema hapa duniani na kesho akhira. Watukufu Islam, niwaombe kwa heshima na taadhima muwe pamoja nami katika anwani ya khutba yetu hii ya leo. Ama anwani ya khutba yetu hii ya leo ni kama ifuatavyo, inasema: uzito wa madeni, uzito wa mtu kudaiwa. Ndugu zangu Waislamu, katika Qur'ani aya iliyo ndefu ni aya ambayo inayozungumzia masala ya madeni, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amezungumza uzito wa madeni, mtu kudaiwa. Lakini Qur'ani kwa sababu ni chombo ambacho kinachomuongoza Muislamu katika mambo yake ya kijamii, Qur'ani ikatoa mwongozo ikasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma, ndipo mtakapodaiana madeni na kisha mkawekeana muda maalum wa kulipana, faktubuhu, basi muliandike deni hilo. Nini hikma ya kuandika? Hikma ya kuandika ni ili ibaki kumbukumbu kwa yule anayedaiwa na kwa yule aliyemkopesha. Ikitokea anayedaiwa amekufa, yule anayedai anakuwa na kumbukumbu hata kuieleza familia kwamba ndugu yenu huyu namdai kiasi kadhaa, tuliandikishiana na maandishi ni hayapa. Kwa hiyo maandishi yale yanakulinda wewe mtu ambaye uliyemkopesha mtu, na yule aliyekopeshwa vile vile anabaki na kumbukumbu kwamba hata ndugu zake wataona kwamba wanastahiki kulipa deni la ndugu yao ambaye ametangulia mbele ya haki, kwamba huyu alikopa. Ndio maana Qur'ani ikasema kwamba faktubuhu, muandike deni hilo ili ibaki kumbukumbu. Qur'ani ni chombo ambacho kinamlinda mkopeshwaji na kinamlinda mkopeshaji, ili mradi kwamba katika wawili hawa isitokee mmoja wao anadhulumiwa haki yake. Ndugu zangu Waislamu, aya hii asili yake ilikuwa kuandikishana jambo la wajibu, ni lazima, na endapo mtu haukumwandikishia mtu unayemkopesha ilikuwa unapata dhambi. Lakini ikaja aya ya kufuta wajibu huu, Mwenyezi Mungu anasema kwamba fa in amina ba'dukum ba'dha, basi pindipo atakapomwamini baadhi yenu kumwamini mwingine kutokana na heshima yake, ukaamua kumkopesha mtu bwana, ukaona kwamba huyu kutokana na heshima yake hawezi akanidhulumu, ngoja tu nimpe. Qur'an inasema kwamba falyuaddi alladhi tumina amanatahu, basi atekeleze yule ambaye aliaminiwa amana yake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, bado aya hii inafanya kazi. Endapo utaona kwamba utakuwa na wasiwasi na huyu unayemkopesha, yawezekana kakurusha hela yako, basi mnaandikishana bila matatizo na wala haupati dhambi, na jambo hilo ni jambo la msingi kidini. Lakini kama itatokea utamwamini mtu ambaye unayemkopesha kwamba huyu simrushi, atanirudishia haki yangu, basi unaweza kumpa tu kwa ile imani yako ambayo uliyomwamini. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na uzito wa deni, Jabir ambaye ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mata rajulun fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, alikufa mtu mmoja katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi kama Waislamu tulimfanyia vitu vitatu. Jambo la kwanza, ghassalnahu, tulimuosha maiti yule. Jambo la pili, hannathnahu, tukampaka manukato maiti yule. Jambo la tatu, kafannahu, tukamvesha sanda maiti yule. Hizi habari anazungumzia sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Jabir. Anasema kwamba baada ya kumfanyia mambo matatu haya, baada ya kumuosha maiti huyu, na baada ya kumpaka manukato maiti huyu, na baada ya kumvesha sanda maiti huyu, tukaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi. Na hii ni adabu kwamba hawa walitambua heshima ya kiongozi, wakaona haya waliofanya wao yanawatosha. Hili jambo la kumswalia, twende kwa kiongozi ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, atusali alaihi ya Rasulullah, je, utamswalia maiti huyu ewe Mtume? Mtume kama kiongozi akaona hapana budi atekeleze wajibu wake kama kiongozi. Lakini kabla ya kutekeleza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza aliuliza, alaihi dainu, je, maiti huyu mnayeniambia nimswalia anadaiwa huyu, ana deni lolote? Abu Qatada ambaye naye pia ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema dinarani, anadaiwa dinari mbili ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema vile, fansalafa, Mtume akaondoka, ikawa hakumswalia maiti yule. Ikabidi sasa masahaba wakae shura, wakaona sasa inakuwaje kama Mtume kashaondoka na ndugu yetu amekufa na madeni, inakuwaje? Ikabidi Abu Qatada achukue dhamana ya kulipa dinari mbili zile. Kisha baada ya pale wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abu Qatada akajieleza, ewe Mtume, dhamana ya dinari mbili hizi nitazilipa mimi. Kwa hiyo Mtume akamuuliza yule mdaiji, je, umeridhika bwana? Dhima ya deni hili analichukua huyu Abu Qatada, unasemaje bwana? Yule bwana akasema hakuna shida ya Rasulullah. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamswalia maiti yule. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii inaonyesha kwamba uzito wa deni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa amswalii mtu mwenye madeni. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusione fahari mtu kuchukua madeni kwenye taasisi mbalimbali. CRDB kwa mfano unadaiwa wewe, NMB unadaiwa wewe, sijui benki gani, Exim unadaiwa wewe, sehemu nyingi unadaiwa. Bado katika jamii huku kuna madeni mengi. Haitakiwi mtu uchukue madeni kama hauna sababu ya msingi inayokupelekea kuchukua hayo madeni. Tukiacha masala ya riba, tuzungumzie tu nafsi ya nini? Nafsi ya deni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amswalii mtu mwenye madeni. Ndio Abu Hurairah anasema kwamba ilikuwa enzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pindipo anapoletewa maiti ili aiswalie, kwanza alikuwa anauliza, kana yasal, alikuwa anauliza hal taraka lidainihi min qada'i, je, huyu maiti ameacha utaratibu wa kulipwa deni lake? Alikuwa kurupuki tu, alikuwa anauliza masahaba.
Na hii ada pia inatakiwa hata baadhi ya mashekhe wazungumze inapotokea msiba, jamani, maiti tunamswalia huyu, kama kuna mtu mwenye deni ajitokeze, wasikae tu kimya kimya. Mtu kufa na dhima za watu na madeni ya watu ni jambo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume alikuwa anauliza, hal taraka lidainihi min qada'i, je, ameacha utaratibu wa kulipwa deni lake huyu anayodaiwa? Fa in huditha annahu taraka wafaa, ikiwa patasemwa patazungumzwa kwamba huyu ameacha utaratibu wa kulipiwa deni lake, salla alaihi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamswalia. Wa illa, na kama hakuacha, anasemaje kwamba sallu ala sahibikum, mswalieni ndugu yenu. Yeye alikuwa afanyaji? Hamswalii mtu mwenye madeni. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunaishi katika jamii hii, yako masala mengi yatupelekea kukopa. Uja mtu kawa unauguliwa, uja mtu labda biashara zako zimeyumba, lakini kama hauna jambo la msingi la kukopa, haitakiwi ufanyaje? Ukope. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimulia Bibi Aisha ambaye ni mke wake, katika mambo ambayo alikuwa akijilinda nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni madeni. Alikuwa anasema kwamba Allahumma inni a'udhu bika minal ma'thami wal maghrami, Ee Mwenyezi Mungu, najilinda kwako mimi, uniepushe na kutofanya madhambi, uniepushe na madhambi, lakini pia uniepushe na madeni. Kwa hiyo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japo kwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini aliona uzito wa madeni, ndio maana akawa anajilinda kwa Mwenyezi Mungu, anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika minal ma'thami wal maghram, Ee Mwenyezi Mungu, najilinda kwako, uniepushe na madhambi na uniepushe na madeni. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu kaa ujitathmini, unadaiwa sehemu ngapi? Leo hii dada zetu hawa, mama zetu hawa, mpaka wanadhalilishwa kwenye vikoba huko. Unakuta huko kakopa yeye, mara huko kakopa kikoba hiki, mara kikoba hiki, mara kikoba hiki. Unashangaa tu mume wanaingia kina wapo wanataka kuchukua sofa au friji. Madeni, ukiangalia madeni yenyewe hayana msingi wowote. Na wengine wao wanakimbia. Sasa unapokimbia, hakika kwamba unapokimbia haumkomoi mtu, bali unabaki na dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man faraqa ruhu aljasada, yeyote mwenye kuacha roho mwili, yani yeyote mtu ambaye roho yake itaacha mwili wake, kwa maana atakufa, wa huwa bari'un min thalathin, na hali ya kuwa mtu huyu ameepukana na vitu vitatu, ametakasika na vitu vitatu. Jambo la kwanza anasema dakhala aljanna, mtu huyu ataingia wapi? Ataingia peponi. Lakini sharti awe ameepukana na vitu vingapi? Vitu vitatu. Akasema jambo la kwanza alkibru, mtu anapokufa endapo ataepukana na sifa ya kibri, huyu ataingia wapi? Ataingia peponi. Kinyume chake mtu mwenye kiburi aingie wapi? Aingie peponi. Jambo la pili akasema nini? Addainu, mtu anapokufa hali ya kuwa ameepukana madeni anaingia wapi? Peponi. Kinyume chake mtu anapokufa hali ya kuwa na madeni haingii wapi? Peponi. Kwa sababu unakufa hali ya kuwa una dhima za watu, una haki za watu. Lakini jambo la tatu akasema nini? Alghulul. Ghulul maana yake ni kwamba mtu ambaye jamii imemwamini, asimamie mambo ya kijamii, alafu yeye akawafanyia khiana watu wale katika jamii. Kwa mfano, kwa kiongozi wa msikiti amekabidhiwa sadaka fulani, akawa yeye haifanyi, aitumii itakavyo, haifikishi mahala patakikanapo, yeye akaamua kuila sadaka ile kwa maslahi yake. Huyu ni mtu ambaye amepewa dhamana katika jamii asimamie, lakini yeye akafanya nini? Akafanya khiana. Mtu huyu hawezi akaingia wapi? Akaingia kuingia peponi. Lakini vile vile hata viongozi wa serikali, kama tulivyosema hutuba iliyopita kwamba wako baadhi ya viongozi mbalimbali serikali imewaamini, imewapa usimamizi wa mali za wananchi. Wananchi wanatakiwa wafanyiwe mambo makubwa katika jamii, wachimbiwe visima, watengenezewe barabara na masuala mbalimbali. Wewe kama mbunge, wewe kama waziri, umepewa tu usimamie, si haki zako, na wala pesa zile si za serikali. Serikali imeshakabidhi katika jamii ile, alafu wewe ukafanya khiana, ukaamua kuzila fedha zile.
Mtu kama wewe hautaingia peponi siku ya Kiyama kwa sababu umewafanyia khiana watu ambao uliopewa uwasimamie. Na ndio maana tukasema kwamba siku ya Kiyama utashangaa wewe kwamba anakuja katika jamii ile au anakuja mtu katika jimbo lako ambao ulipewa fedha kama ni mbunge usimamie, wewe ukaamua kuzila, anakuja pale maskini, anakuja pale kiwete, anakuja pale kipofu, anakuja pale mtu duni kabisa, anasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema kwamba huyu akiwa kama mbunge, serikali ilimpa dhamana, ilimpa haki zetu, tuchimbie visima, hakuchimba visima. Tutengenezee barabara, hakutengeneza barabara, akatufanyia khiana, akatufanyia khiana. Kwa Mwenyezi Mungu tunakuomba tuchukulie haki yetu kwa huyu mtu dhalimu. Lakini leo hii katika mazingira ya kawaida mtu huja kuona ni fahari, unatembelea magari makubwa na hivi na hivi, lakini kumbe una haki za watu. Ndugu zangu Waislamu, uzito wa deni ni uzito mkubwa sana. Mtu kama una madeni, ndugu yangu, unaikosa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala endapo utakufa hali ya kuwa haujalipa haki za watu, haujalipa madeni ya watu. Madeni si mazuri, madeni si fahari. Wako watu leo hii wanaishi kiujanja ujanja, anasema kama mimi naishi maisha ya kimjini mjini. Maisha gani? Ya utapeli tapeli. Kakopa huko jalipa, kakopa huko jalipa, kakopa huko jalipa, huko nalipa huko kidogo, mpaka anaonekana katika jamii kwamba huyu mtu ni shida, ni tapeli. Lakini nakwambia sisi watoto wa mjini tunaishi kimjini mjini. Maisha gani ya kimjini mjini? Ni kudhulumu haki za watu. Watukufu wa Islam, tukimalizia na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba Mtume anasema kwamba lau anna rajulan qutila fi sabilillah, lau kama itatokea mtu ameuliwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma asha, kisha akapewa tena uwezo wa kuishi, kwa maana ameuliwa katika vita kwa ajili ya dini, thumma asha, kisha akapewa tena nini? Uwezo wa kuishi, akaishi tena duniani, thumma kutila, kisha akauliwa tena, thumma asha, kisha akaishi tena, thumma kutila, kisha akauliwa tena, thumma asha, kisha akaishi tena, ma dakhala aljanna, mtu huyu hatoingia peponi hata yuqda alaihi dainuhu, mpaka alipiwe madeni yake. Ndugu zangu Waislamu, mtu anayekufa kwa ajili ya dini huyo anakufa shahidi, anakufa hali ya kuwa ni shahidi, ni tiketi moja kwa moja kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu amekufa kwa ajili ya dini. Lakini haingii peponi, kinachomzuia ni nini? Ni haki za watu. Hawezi akaingia peponi mtu huyu mpaka afanyaje? Mpaka alipiwe madeni yanayodaiwa. Kwa hiyo hizo kwa baadhi ya familia, akishakufa mzee wao, ilipaswa kwamba familia ile ikae chini iangalie hata kama mwezi mzima kabla kugawana zile mali, kwa sababu katika haki za mali ya marehemu kwanza zimzike mwenyewe, ikachukuliwe fedha zake, azikwe, anunuliwe sanda mzuri, mbao mzuri, afanyiwe mambo mazuri mazuri. Sio mtu kaacha hela benki afu nyinyi mnakwenda kuchangisha watu kwenye zengo, wakati marehemu kaacha nini? Kaacha fedha. Haki yake kwanza imzike marehemu mwenyewe. Haya masala ya kuchangishana changishana haya ni kumdhalilisha, labda itokee dharura tu kutokana kwamba hali yake ni mbaya. Lakini sio mtembeze bakuli huko mtaani mnamchangia changia marehemu baba yenu kabisa, amekufa ameacha fedha, mnachangisha. Huu ni udhalili, kumdhalilisha marehemu. Lakini jambo la pili natakiwa katika jumla haki zake kwamba kabla ya kugawana mirathi zilipe madeni yake. Kama nyumba iuzwe, kama adaiwa milioni 10, 15, iuzwe nyumba, alipiwe madeni yake ili kumtakasa yule maiti. Kitakachobakia sasa mtafanyaje? Mtagawana. Lakini mkisema yeye kashakufa atajua mwenyewe bwana, kwani wakati tunakopa sasa tushirikisha? Hamumtendei haki, hamumtendei haki marehemu ndugu yenu. Watukufu wa Islam, lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa utaratibu wa kudaiana, unapodai muandikishane. Lakini pia akatoa utaratibu wa mdaiji, unapodai unatakiwa uwe vipi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wa in kana dhu usratin, akiwa anadaiwa ana hali ngumu, pamoja na kuwa kwamba mliandikishana kwamba mwisho wa mwezi huu nitakulipa haki yako, Mkaandikishiana, mkakubaliana, lakini sio sababu ya kumdhalilisha. Ikiwa huyu mtu amekwama, fanadhlatun ila maisaratin, basi inatakiwa kwamba ampe muda yule mdaiji. Bwana sheikh, tukubaliana mwisho wa mwezi huu, lakini wewe ukatoe dharura, usikimbie kimbie, usiwe mjanja mjanja. Mwambie bwana sheikh, tulikubaliana bwana mwisho wa mwezi huu tutalipana, lakini masala kidogo yameyumba, mambo sio mazuri, naomba tufanyaje, unipe muda. Sio tena kuijua ndugu yako amekwama, wewe ushakuwa tapeli, wewe nilijua tu tapeli, wewe ushatapeli wangapi? Haiwezekaniki, hatumalizi leo, tunakwenda polisi na hivi na hivi. Huo sio Uislamu. Inatakiwa ufanyaje? Umpe muda. Lakini anasema kwamba wa in tasaddaqu khairun lakum, kama mtasamehe. Kwa kama ndugu yako umempa muda mara kwanza amekwama, labda alikuwa kuna sehemu anategemea, ameingia mtihani kazini kwake, labda unajua kabisa ni mfanyakazi huyu, lakini ikatokea tu bahati mbaya kazi kasimamishwa, hana familia na hivi na hivi, basi wewe ukamsamehe tu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema kwamba wa in tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun, ikiwa mtasamehe ni bora kufanya hivyo ikiwa mnatambua, kuliko ni kwanza kudhalilishana mitaani na hivi na hivi, hiyo haitakiwi. Ndugu zangu Waislamu, fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadanaytum bidaynin ila ajalin musamma faktubuh. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim an yaghfira li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluh. I'lamu anna Allah salla ala nabiyhi qadiman wa amarakum bidhalika irshadan wa ta'lima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma irda sahabata rasulillahi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salat.